Guys, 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 hapa nje ni kumoto, hapa nje ni kufire. So my people, mi nimekuja with another episode, another observation that I have made. Na this is it. So there is this guy called Mwalimu, that is Mwalimu Jerry. Ako na PhD, ako na kila kitu. Guys, hao walimu ni wajanja kwa watu wote. Hao walimu wako na akili mingi sana, na huyu mwalimu kitu yenye anajaribu kufanya ni ana extract information kutoka kwa watu in the name of exposing. Yeye anakaa hivi chini, anachukua, anaambia watu, "Nitumieni nini inaitwaje hizi messages za M-Pesa, mtu yeyote mwenye imeshaikoniwa." That is number one, exposure. Yani anatumia that kind of nini kuexpose watu. Ukimshamtumia message ndiye anagather evidence. Unaona? Number two, what he does, anakuja kama juzi kwa live, kuna live ingine hapa juzi nimemuona, na venye nimemwona kwa hiyo live ati anasema, "Let me consult my lawyer." Yaani inamaanisha Jerry unaishi na lawyer kwa nyumba ama lawyer alikuja kukutembelea, eh? Does it mean that the lawyer is inside your house? Our lawyer yani. My people, let me tell you, michango is loading. Naye michango ni ya kulipa maloya, inakuja na ambapo hizo mamichango za kulipa maloya zinakuja, people will changa. Hata nasikia kuna ma WhatsApp group zimeshaanza kuchanga, eh? Na hiyo bado tu ni mchango, mnachomea wengine mchango na nyinyi ndio tena bado mnachanga. Basi wacha kila mtu asichange. Guys, mtu ambaye alianzisha hii kitu na alikuwa at least truthful ni Alex. Na kwa nini hata Alex alikuja akapotea? Alex alipotea kwa sababu Alex alishafanya kitu alikuwa anataka kufanya, ama kitu ilimleta kwa limelight akafanye, yeye alishafanya akamaliza. Na venye alimaliza kuifanya, yeye akafanya nini? Akaenda shughuli zake. Na nyinyi wenye saizi bado mmetokelezea, sijui mnaifuatafuata, mnaifuatafuata, kila mtu tu ako na interest, be it Dante, be it sijui nani Jerry, be it au watu wote, kila mtu ako na personal interest. Nakumbuka hii Kenya, wacha nikuambie, kila mtu ni kama ni mwizi, eh? Kila mtu ukipata position sehemu tu ya kuingia hivi na ukule, unaingia na unachukua. Kwa sababu mimi hata nikipata mahali tu ninaingia na nichukue, nitaingia na nichukue na niende nayo, kwa sababu unaweza zidi kukaa hivi na ikose kukufikia. Kila mtu Kenya ni mjanja, kila mtu Kenya ni mwizi. So mulishasema kila kitu ikasikika, kila mtu akasikia, kila mtu akamaliza kusikia. After tumemaliza kusikia, bado mnaendelea, bado mnaendelea. Unajua the more mnazidi kuendelea, the more kuna wengine wanatafuta subscribers, kuna wengine wanatafuta, Kuna wengine wanatafuta michango, kuna wengine wanatafuta huruma, eh? Kuna wenye wanahurumiwa hapo ndani. Na kitu, kababa umezunguka mchana mzima baba hujakula kitu, wacha nikutumie 200 ya fare. Eh? Kababa oi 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 oi, umetuambia kitu mzuri sana, wacha nikuwekee 100, wacha nikuwekee 3,000 uende ununue nayo. Kila mtu ako mboka, kila mtu ako kazi, hakuna mtu hayuko kazi, Kila mtu ako job. Hata wenye mnadanganyika ati Dante hayuko, ako kazi. Jerry ako job, Kama hayuko job, kama hiyo pesa ya ualimu ilikuwa inamtosha, kama ya kamera, ule mtu wa kamera ilikuwa inamtosha, mbona basi walienda kutafuta kazi kwa senior? Mbona wakukataa juu pesa yao inawatosha? Hakuna pesa inatosha mtu.
Ndio maana wakatoka, hata kama walienda acting, mimi sijui kama ilikuwa acting ama ilikuwa acting, lakini si walitoka wakaenda na wakalipwa? Si mulilipwa, which means mulienda kazi, eh? Hata kama ni ukweli, hata kama ni uongo, si mulienda kazi na mkalipwa? So hata nyinyi mko tu kazi. Huwezi niambia sasa saa hizi mtakuwa mnachoma mafuta yenu ya gari, na hii nilisema nitaongelelea hiyo gari tu, hiyo gari mpaka najua penye ilitoka. Nilisema nitaongelelea tu, ndio mtoke mzunguke hivyo. Kwani mtumii mafuta? Amtumii time yenu kuzunguka? Ati ikifika jioni mnakuja nini? Kulala njaa ama kufanya nini kwa nyumba? Msitubebe ujinga. Hata nyinyi tu mna act, na kama hata nyinyi hamu act bado tu nyinyi, hata hiyo kazi yenye mnafanya kwa Xbox is acting, na muache ujinga. Tumesikia ama watu wamesikia, wameelewa, wenye wasijaelewa, lakini sasa isikue mnafanya to your own benefit, to your own interest. Sasa interest, sasa mnataka interest, clout ikuje kwenu, compassion ikuje kwenu, huruma ikuje kwenu. Sasa nyinyi msaidike, ndio wale wabaki venye walikuwa, hata kama sijui kama walikuwa wanasaidiana ama wako wanasaidiana, lakini ndio wale wabaki vile na nyinyi mbaki mkifaidi. Those are selfish reasons. So my people, muache pia nyinyi kubeba ujinga. Those people are not exposing anything. Hmm? What they are just doing is acting pia wao so that they gain money. Wanatafuta pesa hata hawa, hakuna acting wanafanya, hakuna truth wanajaribu kusema hapo. Kama ingekuwa ni truth, ukweli ukweli, when they are doing something, wacha nikwambie right now, hmm? As we are speaking, watu wangekuwa wamekujiwa wameenda basi. But sasa saa hii najua kuna michango ya kulipa malawyer inaendelea, eh? Italipa lawyer, lawyer anahitaji kulipa pesa fulani na fulani na fulani ndio tufunge mtu fulani, eh? Something of that sort. Hiyo si michango bado. What I can just tell you people, jifunze kuweka pesa zenu kwa mfuko. Huruma peleka children's home. Huruma peleka kwa kijiji yenu, eh? Huruma peleka huko kwa chifu, waambie chifu, naweza saidia nani kwa hii kijiji? Chifu akwambie peleka mtoto fulani shule, fanya hivi, enda lipa bili ya mtu fulani hospitali, kuliko tufanye harambee tuende tusaidie kulipa bili ya mtu fulani. At least hiyo utakumbukwa. But this YouTube, no one will remember you. Utajipata wewe ni Mjaluo unachangia Mkale, ambapo hakuna siku atakurecognize, hakuna siku atakukumbuka. So take care of your pockets. Angalieni mifuko yenu na take care of my mifuko yenu. Achaneni na porojo mingi ati oh, sijui I'm exposing, sijui ni sponsor, sijui unipatie, sijui sina jakula lunch, sijui nimetoka, sijui voice, sijui tujakula kitu. What is that? Tokeni endeni kwa kijiji yenu, enda saidia watu wa huko, washosho wako huko wengi, at least watakutemea mate ubarikiwe. Cheni ujinga.